Karibu Mtanzania kwenye kipindi maalum na mtangazaji wako Brighton Benezeti, na ni CMF TAG Kijitonyama, na leo tutakuwa na mahojiano, na kama ilivyo ada, nikukaribishe wewe ambaye uko live, unaweza ukajipigia makofi pia unayenitazama, lakini pia ambao tunafuatilia kupitia mitandao YouTube, lakini pia Facebook, unaweza pia ukaendelea kutufuatilia, lakini pia nikupe live uweze kutuma message kupitia namba 0715020263 kokote ulipo duniani. Na wewe ambaye huko hapa unanisikiliza, unaweza ukatuma message kuuliza maswali au kutoa maoni au pongezi juu ya sherehe nzuri ya CMF, kilele cha CMF. Na leo studio nitakuwa na wageni na wageni hawa utawaona hivi punde. Karibu sana wageni ambao niko nao siku ya leo, karibuni sana, karibuni sana. Yes. Nikwambie tu kwamba una nafasi ya kutuma message kupitia 0715020263. Maoni, pongezi, yamkini la swali pia kama utakuwa nalo, na itakuwa ni vyema kabisa. Mkono wangu wa kushoto niko na mgeni ambaye amekuwa akifanya vizuri na wiki hii ya CMF amekuwa ndio msemaji na ametambulika sana kwa mitandao kwamba punda na mwanapunda. Sina kufahamu ni nani, nisiongee sana, atajitambulisha. Lakini pia mkono wangu wa kulia niko na kiongozi mwenyekiti wa CMF tawi la mahali pamoja hapa kanisani TAG Kijitonyama. Lakini pia baadaye utapata saa wa kufahamu magazeti, gazeti la Jibu la Maisha unalifuatilia unapoambiwa kila siku. Hebu endelea kuwa pamoja na mimi, nitakufahamisha zaidi. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Matthew Marcos Patime. Nimealikwa hapa studio kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na semina yetu tuliyokuwa tumeifanya kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa iliyokwenda kwa jina la Punda na Mwanapunda. Pia ni mwanachama wa CMF.
Asante, asante sana, namshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi. Mimi naitwa David Mdula, ni mwenyekiti wa CMF tawi la TAG Kijitonyama. Asante.
Yes, kwa kulia. Kwa nini punda na mwanapunda? Maana hii imekuwa ndio issue ambayo imekuwa imechukua nafasi kubwa. Ukiangalia hii.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa ajili ya wengi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, zile injili nne, wahubiri wote wanne ama watu wote wanne wamejaribu kuelezea kisa kimoja cha Yesu akiwa anatoka Galilaya anaelekea Yerusalemu kinachoitwa punda na mwanapunda. Sasa mtumishi wa Mungu Mathayo katika sura ya 21 anaeleza kwamba Yesu akiwa amekaribia katika kijiji kinachoitwa Bethfage, akawaambia wanafunzi wake waende wakamuite wakamchukue punda na mwanapunda kwa ajili ya kuhakikisha wanamleta. Sasa lilikuwa ni swali kubwa kidogo la kujiuliza. Yesu yupo mmoja na wanafunzi wapo 12. Kwa nini amchukue punda na mwanapunda? Kwa hiyo kilichofanyika, wale wanafunzi wakaenda katika kile kijiji, wakaenda kumchukua punda pamoja na mwanapunda. Yaani punda akimaanisha punda mama ama punda baba pamoja na mwanapunda. Na ukisoma Biblia unaposikia neno punda, tafsiri yake ni mtumishi. Mtumishi yoyote katika Biblia akatambulika kwa jina la punda. Punda ni mtumishi. Tafsiri ya kuambiwa anataka punda mama ama punda na mwanapunda, tafsiri yake alikopo anataka mtumishi mtu mzima pamoja na mtumishi kijana. Sasa katika somo tukajaribu kuangalia umuhimu wa watu wazima kufanya kazi na vijana, umuhimu wa watumishi watu wazima ama watumishi waliokutangulia kiroho pamoja na kiumri kwa ajili ya kufanya kazi na hawa vijana ambao wanakuja. Na kilele cha leo ya siku ya wanaume ndio tunahitimisha kuonyesha umuhimu wa watumishi wanaume kuanzia ngazi ya watoto wanapozaliwa, vijana pamoja na watu wazima, kwa pamoja tukishirikiana ili tuje kupata combination nzuri itakayowapeleka idara ya CMF kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tunaweza tukampigia makofi kama kweli ulikuwa unasikiliza. Tunaposema CMF, kwa faida ambaye hafahamu CMF ni nini?
CMF ni kirefu cha maneno ya Kiingereza yenye maana ya Christian Men's Fellowship, ikiwa ni chama cha wanaume katika kanisa letu la TAG kinachojumuisha wanaume wa rika zote kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima.
Kwenye idara ya CMF yako malengo, ni vitu gani ambavyo mmefanya mpaka sasa kama idara?
Idara yetu tumeweza kufanya mambo mengi, lakini jambo kubwa ambalo kama wanaume tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha tunafanya kwanza agizo kuu ambalo ndo msingi wa hivi vyama kwenda kupeleka injili mbele. Kwa hiyo tumeweza kukutana, namba moja, tumeweza kukutana sisi wanaume na tumekuwa tukikutana mara baada ya ibada siku za Jumapili, kufundishana neno, kupeana changamoto na ushauri kama wanaume, lakini pia tumeweza kuwategemeza wachungaji wetu. Kama inavyojulikana, kanisa letu lina wachungaji wawili, kwa maana mchungaji msaidizi pamoja na mchungaji kiongozi, kuwategemeza kwa maana ya eneo la maombi, lakini pia eneo la fedha taslim. Lakini pia tumeweza kuwatembelea wachungaji wote wawili, ikiwa ni lengo la kuwa karibu nao, kupata ushauri na wao kutuambia nini walichonacho kuhusiana na wanaume, ikiwa sisi wametuamini tuwe kama viongozi, lakini lazima tupate maelekezo kutoka kwao. Kwa hiyo tumeweza kufanya hivyo. Lakini kingine ambacho pia tumeweza kufanikiwa, idara yetu tumeweza kuhudhuria makongamano mbalimbali yakiwepo ya section, jimbo pamoja na kongamano la kitaifa.
Ndio.
Lakini pia tumeweza kukutana na idara za vijana. Tunajua sisi ni walezi wa CS, pale ambapo tunakutana na vijana wanaokaribia kuoa, ilikuwa pia ni moja malengo yetu kukaa nao na kuwashauri ili wasije wakatumbukia kwenye ndoa, maana kuna kutumbukia na kuingia. Sasa sisi tunakaa nao ili wasije wakatumbukia bali waingie. Lakini jambo la pili, jambo jingine tumeweza kuchangishana michango mbalimbali ikiwa lengo ni kufanya kazi ya Mungu. Yapo mengi, lakini kwa kifupi hayo ndio tumeweza kufanikisha kwa mwaka huu, na la mwisho tunalifanya leo la kupeleka injili kwa njia ya michezo. Tutakuwa na mechi kati ya wanaume wa TAG Kijitonyama na wanaume wanaomiliki uwanja wa TIP. Hapo tutakuwa na mpira wa miguu. Kwa hiyo baada ya ibada hii, baadaye tutakuwa pale. Lakini mwisho kwenye uwanja ule ule, sisi kama wanaume tuliweza kushiriki kwenye mwaka huu, tumeweza kushiriki pia kwenye mkutano wa injili uliofanyika ambao ulikuwa ni mkutano mkubwa sana wa injili wa section ya Kinondoni. Kwa kama wanaume tuliweza kushiriki kwa kiasi hicho, malengo yetu tumeweza kuyafikia kwa kiasi fulani.
Kama kiongozi, lakini pia idara ya CMF. Unasema na wanaume
Ni changamoto ya CMF. Changamoto namba moja ni kuwa na wanachama ambao wanaanguka kwenye vyama zaidi ya kimoja. Yaani tunakuwa na wanaume ambao wakati huo huo ni wana CS, wakati huo huo ni CMF, lakini kuna wengine wanaenda mbali kabisa wanaingia idara ya watoto. Kwa hiyo tunapokuwa tuna changizo mbalimbali, inakuwa ni ngumu ya wao kushiriki kwa sababu tunaanguka kwenye, unakuta karibia vyama vyote vina nature zinazofanana. Lakini changamoto namba mbili, economic status, kwa maana ya uchumi wa wanaume wa tawi letu. Zimegawanywa kwenye asilimia. Kuna ambao zaidi ya asilimia 45 uchumi wao kidogo unakuwa ni wa kupambana sana. Kwa hiyo changamoto unaoipata tukiwa na makongamano kama haya, mara ya kwanza ilinipa shida, lakini kwa sasa nimejua na operate na watu wa aina gani. Nakumbuka mwaka jana nikaja na kauli inayosema tunaenda na wanaoenda. Sasa nikagundua kumbe nawaacha wengi, kwa sababu ile kauli kidogo ilikuwa inaonyesha komandi kwamba we kama hutaki kwenda tunakuacha. Kumbe wale ambao tulikuwa tunawaacha tutakiwa tuende nao taratibu. Namshukuru Mungu mwaka huu tumefanya vizuri zaidi, kwa maana nimejua namna ya kuishi nao. Lakini changamoto namba tatu, wanaume kama unavyojua, kuwaongoza inahitaji hekima sana, maana ni watu wa sometimes wanahitaji wanyenyekee kwa sababu wanapenda utukufu kama neno lilivyosema leo, lakini pia wanapenda uwape heshima yao hata kama hawana kitu, thamini ule wanaume wao. Kwa hiyo na mimi nimekuwa hivyo, lakini changamoto ambayo pia nilikuwa naipata, kuna wanaume ambao unakuta hawana kitu kabisa, na mimi kama mwenyekiti sijawafikia. Kwa mwaka huu nimejifunza kuwafikia na kuwasaidia kwa kushirikiana na viongozi wenzangu.
Sijasema natamani watu wanaotazama lakini pia wanaosikiliza.
CMF tunahitaji maombi hasa kutoka WWK, tuombee sana maana mhubiri MC wetu alitoa mfano Ukiingia kwenye simu ya mwanaume, meseji tano za kwanza utakuta zinakusababisha uongeze pressure na sukari na unaweza ukazimia, kwa sababu meseji ya kwanza inakwambia gesi imeisha, meseji ya pili luku imekata, meseji ya tatu baba mwenye nyumba anaulizia kodi inakaribia kuisha, itakufukuza hapa nyumbani. Meseji namba nne mwalimu mkuu anaulizia huyu kijana wako bado anaendelea kusoma kwenye shule yangu au tumfukuze. Meseji namba tano mkeo anataka sare, kuna send off ya rafiki yake. Kwa hiyo utagundua ni meseji tano ambazo ukizisoma kwa haraka haraka zote zinataka pesa na zinaweza zikakupa pressure na ukafa. Lakini kwa upande wa pili, meseji ya kwanza utakuta umependeza sana mama Maenge. Meseji ya pili imethibitishwa kwamba umepokea kiasi cha shilingi fulani kutoka kwa. Meseji namba tatu, tukutane kwa mama fulani leo kuna shughuli, kwa wanaenda kuenjoy, wanapunguza stress. Utagundua meseji nyingi kwetu sisi ziko kwa mfumo huo. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama pamoja na sisi wakina baba tudumu sana katika maombi. Lakini la mwisho, mategemeo yetu kwa mwaka huu unaoanza ni kutengeneza mipango ya mafundisho ya ujasiriamali ili tuwawezeshe wanaume wetu au wanaume wa kanisa letu wawe na uchumi imara ili CMF ya mwakani ipendeze zaidi ya mwaka huu. Rai yangu tumsaidie mchungaji katika kujenga na kuendeleza kanisa letu. Tukisimama kama wanaume tuna uwezo wa kubadilisha mandhari ya kanisa letu. Tukisimama kama wanaume tuna uwezo wa kubadilisha kanisa letu. Sisi tuna advantage, tuko city center. Kwa hiyo chochote tutakachofanya hatutotumia nguvu nyingi kuwapata watu. Mfano, tukiimarika kwenye eneo labda la uimbaji, tukawa ndo kanisa lenye uimbaji mzuri kwa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba ili jengo litakuwa halitoshi. Kwa hiyo niombe tumsaidie mchungaji kwenye hilo eneo, lakini kama baba alivyosema kwenye ibada ya kwanza, usisubiri mpaka mtu atoke nje aje akwambie hicho kiti ni kibovu. Mwenye macho aambiwi tazama. Kwa hiyo tazama kile ambacho unaweza ukakifanya, alafu tuisaidie kujenga. Hapa sisi ndio nyumbani. Lakini pia ni wasii wanaume, tunapokuwa na jambo letu tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu tukifanya kwa pamoja tunaweza kufanya makubwa zaidi.
Sana. Hawa ni wageni ambao unaweza kuongeza makofi, ni wageni ambao nimekuwa nao siku ya leo kwenye kipindi maalum cha CMF, lakini pia message ni nyingi ambazo zinanifikia. Nikwambie tu kwamba asante kwa kunitazama, lakini pia kuhakikisha kwamba umekuwa pamoja na mimi. Nikwambie tu Mungu akubariki sana. Nikwambie tu usiache kupata nakala yako kupitia gazeti la Jibu, na vichwa vya habari ni vingi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Yesu amenitoa kuzimu. Yako mambo mengi humu, hakikisha unapata nakala yako kwa shilingi 1,000 tu ya Kitanzania. Nikwambie tu asante sana, Mungu akubariki sana. Ulikuwa na Brighton Benezet, endelea kutufuatilia kupitia TAG Kijitonyama. Unaweza ukaenda kule ukasubscribe na itakuwa ni vyema kabisa. Usikose ibada za Jumapili, Jumatano. Wewe muda mzuri.